Ewe bwana, karibu sana ndugu mtazamaji wa pwaninews.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani ambacho kinakufahamisha yote yanayokuwa yanajiri Pwani na Kenya nzima. Leo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusiana na hali ilivyo hapa nchini, ambao ni kwamba kuna swala fulani ambalo limekuwa kwa sana na trendi zaidi. Hii ni kuhusiana na mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Ezekiel, ambaye kwa sasa basi yupo kizuizini, ambaye kwa sasa ameweza kupelekwa katika kituo cha polisi. Aliweza kupelekwa siku ya jana katika kituo cha polisi, na ni kwamba kwa sasa basi ataendelea kubaki katika kituo hicho cha polisi ambapo uchunguzi unaendelea kufanyika. Haya yote basi ni kuhusiana na wiki zilizopita ambao tulikuwa tumepata pia kuna mtumishi wa Mungu kutoka kaunti ya Kilifi ambaye ni Paul Mackenzie, ambaye pia aliweza kukamatwa na kwa sasa pia yupo kizuizini mwa polisi huku uchunguzi ukiwa unaendelea, na haya yote ni kuhusiana na kuweza kupatikana kwa mili ya watu waliofariki, na baada ya uchunguzi kuweza kufanyika basi iliweza kubainika kwamba mili hiyo ilikuwa inahusika na Paul Mackenzie, na baadaye basi mili hiyo iliweza kuzikwa katika shamba ambalo linakuwa linamilikiwa na Paul Mackenzie katika kaunti hiyo ya Kilifi, ikiwa ni shamba lenye takriban ekari 800, na ni kwamba wafu wao basi wanafahamika kwamba ni wanatoka katika kanisa la Paul Mackenzie. Lakini baadaye siku ya jana tukaweza kuona pia Pastor Ezekiel ambaye yupo na kanisa lake ambao ni News Live TV katika kaunti ya Mombasa, ambaye katika eneo la Shanzu kule aliweza kukamatwa na maafisa wa usalama, na kwa sasa basi yupo katika kituo cha polisi huku ikiwa DCI inaendelea kufanya uchunguzi wake. Lakini kumekuwa na hali watu wengi wanakosa kuelewa hali hii inakuwaje, lakini ukweli umeweza kubainika kuhusiana na kwa nini basi hawa wawili wameweza kukamatwa. Ukiangalia kwamba uhusiano wa Paul Mackenzie na huyo Pastor Ezekiel umeweza kuonekana kwamba watu wawili hawa basi wanakuwa pale wana uhusiano mkubwa zaidi katika kazi zao. Manake kwanza katika kituo cha televisheni ambacho kinajulikana kama Times TV kimekuwa ikionekana kwamba basi kituo hicho kilikuwa kwanza kinamilikiwa na Paul Mackenzie, lakini baadaye akaweza kumuuzia Pastor Ezekiel kwa shilingi ambao kuna fedha ambayo aliweza kuilipa ambayo ni nusu milioni ya kituo hicho cha televisheni ambacho kwa sasa bado kinaendelea kufanya kazi. Na ni kwamba pia tumeweza kumwona kwamba Pastor Ezekiel pia naye aliweza kujenga, unaona, aliweza kujenga kanisa lake katika kaunti ya Kilifi katika eneo la Mavueni. Amekuwa akitoa kauli akisema kwamba aliweza kuamua kwamba kujenga kanisa hilo katika eneo hilo la Mavueni kutokana kwamba basi eneo lile kuliweza kujengwa hifadhi ya maiti, lakini hakuna hospitali, hivyo kwamba akaweza kujenga pale. Lakini baada ya uchunguzi kuweza kufanyika pale, imeweza kubainika kwamba katika kanisa lake katika kaunti ile ya Kilifi lipo na idadi kubwa ya mili ama linatoa idadi kubwa ya mili ambayo ipo katika hifadhi ile ya maiti pale, hivi kwamba kuweza kufanya kwamba uchunguzi kuweza kufanyika zaidi. Mbona kanisa hilo linakuwa linatoa watu wengi zaidi ambao wanapatikana katika hifadhi hiyo ya maiti? Na ukiangalia kwamba basi umeweza kufanya uchunguzi kwamba mili ambayo inatoka katika kanisa hilo la News Live TV imeweza kubainika kwamba inakuwa inazikwa katika eneo la Shakahola, na katika eneo la Shakahola hilo basi ni katika shamba la Paul Mackenzie. Na ukiangalia kwamba basi kanisa hilo limekuwa likifanya hali hiyo, na ni kwamba kwa sasa basi imeweza kubainika kwamba pesa ambazo zinakuwa zinapatikana katika kanisa hilo la News Live TV na kanisa hilo la Paul Mackenzie, wameweza kuona kwamba zile pesa ambazo zinapatikana pale wamekuwa wakitumia pesa hizo kuweza kufanyia miradi tofauti tofauti kama kujenga shule. Maana tumekuwa tukiona kwamba pia huyu Pastor Ezekiel ameweza kujenga vituo vya mafuta ambayo ni petrol station, ameweza kujenga shule, ameweza pia Fadhili wanafunzi, ameweza kutoa chakula hapa nchini, hivi kwamba anakuwa anatoa pesa hizo ili kwamba kuweza kusafisha pesa zile, na umekuwa kuona kwamba pesa zile zote ama ile mali yote ambayo anakuwa anaipata ni mali ambayo inatokana na mili hiyo ambayo imeweza kupatikana kwa sasa. Maanake watu wengi zaidi wameweza kufariki, hivi kwamba basi wamekuwa wakitumia nguvu hizo ambazo ni nguvu za giza kuweza kujifaidisha wao, na njia pekee ya kuonyesha kwamba hawatumii njia hizo za giza ni kuweza kutoa pesa na kuweza kusaidia watu. Hivi kwamba basi Pastor Ezekiel kwa sasa yupo kizuizini, ambapo mashtaka yake yatakuwa yanasomwa tarehe 2 ambayo ni wiki ijayo, na baadaye basi itakuwa inabainika, mahakama itakuwa inabaini endapo Pastor Ezekiel atazidi kuzuiliwa kwa siku 30 ama ni vipi. Manake ushahidi umeweza kutoka na kuonekana kwamba basi wawili wao wamekuwa wakifanya maovu zaidi katika kaunti hiyo ya Kilifi. Katika hali ambayo imeweza kuangaliwa ni kwamba waumini ndio wanaoweza kufariki, ambao ndio ambao wanafariki zaidi katika kanisa hilo la Pastor Ezekiel na pia katika kanisa la Paul Mackenzie. Paul Mackenzie pia naye ameweza kuzuiliwa pale katika kituo cha polisi, huku ikiwa anasubiri kusomewa mashtaka mahakamani kuweza kuonekana kwamba hali hiyo itakwenda kwa vipi. Kumbuke pia kituo cha televisheni cha Pastor Ezekiel ambayo ni News Live TV na pia televisheni ya Paul Mackenzie ambayo ni Times TV pia siku ya leo zimeweza kuzimwa. Wizara ya Mawasiliano hapa nchini imeweza kusema kwamba TV, televisheni hizo mbili basi ziweze kuzimwa, na kwa sasa tayari zimeweza kuzimwa na kuonekana kwamba basi zipo na makosa. Maanake imeweza kuangaliwa kwamba katika ndani ya mwaka huu kituo cha televisheni cha News Live TV kipo na makosa 12, ambao hayo ni makosa ambayo yameweza kukiuka yale makosa ama imeweza kukiuka sheria za utangazaji hapa nchini, ikisema kwamba kuna baadhi ya vipindi ambavyo vimeweza kukeuka sheria hizo, ikiwa pia kituo cha televisheni cha Paul Mackenzie ambao ni Times TV pia nayo imeweza kufungwa siku hii ya leo na kuonekana kama basi iko na makosa 17 ambayo yameweza kuonekana pale, hivi kwamba basi watumishi wa Mungu hao wawili kwa sasa wapo katika kituo cha polisi pale wakiweza kuzuiliwa, huku wakisubiri mashtaka waweze kusomewa na kuweza kubaini je, wataendelea kuhudumu ama ni vipi. Kumbuka kwamba kanisa lake siku ya jana alipokamatwa Pastor Ezekiel liliweza kufungwa hadi pale uchunguzi utakapoisha kukamilika kuonekana kwamba wawili wao hawana makosa. Hiyo ndio story ambayo nimeweza kuandalia hapa ndani ya pwaninews.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani, kinachokufahamisha yote yanayokuwa yanajiri Pwani na Kenya nzima. Cha msingi tu, kama ndio mara yako ya kwanza, ikisha kwamba una subscribe ili kwamba utakapokuwa pale moja kwa moja utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata chochote ambacho utakuwa pale tunakuandalia.